Swala hili la mtu kuhubiri alafu anatoka mgeni kuja kumchoma mhubiri kisu. Ili Mwarabu, ni Mwarabu kwanza, ni mgeni. Hey, ili swala lifanyiwe uchunguzi wa kina. Kwa sababu hata hii nyumba hata
Kwa nini kwaje? Kwamba alikuwa na shida gani mpaka aje afanye hivi?
hii nyumba ifanyiwe hii operation.
Ni hali ya taharuki imetokea katika eneo la Friends Corner mkoani Arusha baada ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Arnold Mpobela kutoka huduma ya Kanani International Ministry anayehubiri neno la Mungu katika mitaa hiyo kuchomwa kisu cha kiganja na mtu anayedaiwa kuwa ni raia wa nchi ya Misri, kwa kile kilichoelezwa kwamba mtu huyo amekuwa akichoshwa na kelele za mhubiri huyo. Baada ya kutokea kwa taharuki katika eneo hilo, wananchi walikusanyika kutaka kupaza sauti zao kwa ajili ya kukamatwa kwa mtu huyo, ambapo baadaye mtu huyo alikamatwa na jeshi la polisi.
Naitwa Steven Arbogasti. Sawa, eh? Nimetoka dukani hivi nimeshuka. Wakati nashuka hapa naona watu wanakusanyana hapa. Akati yeye anafanyaje? Ndo ametoka hapa kwake. Mimi nimejua hapa kwa baada ya yeye kuanza kushuka mara ya pili. Lakini amekatakata ile, alafu anamwambia mtu hivi kwamba wewe hapa unatupigia kelele, akachomoa nini? Kisu, akataka kumchoma yule jamaa mwenzake, yule mchungaji mwenzake anayetaka kunani? Anayetaka anasoma Biblia, sawa? Sawa, anasoma Biblia ndo alikuwa anachoma kisu. Wakati anachoma kisu akaweka mkono haraka, ndo ikamfanyaje? Ikamchoma ile mkono. Na huyo Mwarabu aliokuwa ameshuka hapo akarudi tena mara ya pili. Mimi nikapishana naye tena hapa. Ameomba ruksa ya kuja kuishi labda hapa, labda ana biashara yake, si ndio hivyo? Na ana leseni labda. Lakini inawezekana kwamba sio hivyo, huyo amekuja kwa nia nyingine. Kwa nini mtu utoke tu kwako? Na hiyo spika yenyewe ni ndogo, hata kumpigia kelele huko ndani.
Asante, mimi naitwa Malaki. Sasa mi pia sikuwepo wakati tukio linatokea, lakini kwa taarifa nilizozisikia kuna mwinjilisti ambaye yukogo kila siku hapa anapiga gospel. Kila siku anapiga hapa, wakati mwingine Friends Corner, wakati mwingine sokoni kule, hata dampo huwa anahubiri. Sasa kwa taarifa nilizosikia, hawa ndugu kuja walikuwa kama wanabembeleza mtoto. Kwa hiyo akaja kama akamwambia aache kelele, yani anapiga kelele. Sasa mhubiri yule akawa anaendelea kufanyaje? Kuhubiri. Sasa ndo mshikaji huyo wanasema sijui ni Mwarabu, akarudi juu kama akaja kuchukua kisu. Alivyoshuka chini ndo akakatakata hizo nyaya ambazo zilikuwa zimeunganishwa, akazikatakata, akataka sasa kama kumdhuru yule mwenzake. Yule mhubiri mwenzake ndo akamzuia, ndo kisu kikafanyaje? Kikamshika.
Kwanza mimi naitwa Mohamed. Nimepita hapa japo tukio kabisa asilia ya mwanzo sijaliona, ila sasa watu walikuwa ni wachache tu, wale watatu. Tuseme kitu kimoja, watu wasifanye kwa ushabiki. Waangalie je, sababu askari walikuwa pale, wamemchukua yule jamaa na yule Mwarabu sio na nani, wamempeleka ndani. Wamemuoji, wamejua chanzo ni nini, wakamwachia. Lakini sasa watu wakisema kwamba kwa sababu amempiga, hakumchoma mtu kisu. Mimi niseme hivyo sababu nimeona ametaka nani, baada ya kujibizana majibizano akachukua kisu chake kidogo akataka nani kushika yule jamaa mwingine akakishika kwa mkono akamtoboa kidogo. Lakini sasa watu wakisema kwa ajili ya kusema kuona kwamba huyu ni Mwarabu, ni mtu wa nje, haipendezi. Twende tu kwa uhalisia kwamba tukio lilikuwaje.
Hatimaye mhubiri huyo aliweza kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma, ambapo baada ya kutoka alisimulia jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Arnold Francis Mpobela, pia ni mwangalizi, yani askofu wa makanisa ya Kanani International Ministry. Nahubiri Injili juzi nilikutana na mtu ambaye alikuwa hataki Injili iendelee. Nilikuwa nikihubiri Injili, akaja pale mtu akasema nampigia kelele. Yule mtu alikuwa na asili ya Kiarabu, lakini uraia wake anasema ni Egypt, mtu wa Misri. Kwa hiyo akasema akutaka, akasema nampigia kelele. Sasa kwa sababu nilikuwa naendelea na Injili, akataka kufanya fujo, lakini mimi nikaendelea kuhubiri Injili vile vile kama kawaida, kwa sababu sikutaka kumsikiliza. Akataka nipunguze sauti. Nikamwambia leo ni mchana na Injili, na tunaruhusiwa kuhubiri Injili, na kibali kinaturuhusu kuhubiri mchana. Akataka kuangusha ile spika kwa nguvu na kuchomoa zile waya ambazo tulikuwa tumeomba umeme kwa jirani. Siku hiyo spika yangu haikuwa na umeme. Akachomoa zile waya kwa nguvu, nikabidi nimzuie kwa mkono. Nilivyomzuia akarudi, kurudi akanishika mimi na mimi nikashikana naye. Katika kushikana naye, kumbe ana kisu Kwenye mfuko wake wa jaketi, akachomoa ile kisu, akataka kunichoma kisu ya ubavuni, nikaweka mkono. Kuweka mkono, kisu kikachoma eneo hili la mkono. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndicho kilichotokea katika Injili, na mimi nilikichukulia kama changamoto ya Injili. Baadaye ndo watu wakakusanyika, maana yule mtu watu walitaka kumzuru, kumpiga. Kwa nini ananizuru katika kuhubiri Injili? Maana watu wanaoishi eneo ile wote walikuwa wanapenda Injili na walikuwa wanasikiliza. Walikuwepo mabodaboda wamepaki pembeni, watu wauza duka, wafanyabiashara wanasikiliza Injili na wanapenda. Na kila siku, sio kwamba ni mara ya kwanza tunahubiri pale, kwa wiki unakuta tunaingia mara moja au kwa wiki mbili mara moja, kwa sababu injili yetu ni ya kuhamahama. Sisi tunafanya kazi ya uinjilisti, kuinjilisha kila eneo ndani ya Arusha na maeneo mengine. Kwa hiyo nikaona wale watu walikuwa wanapenda, watu wakaanza kumsonga, kwa nini unamzuru mchungaji? Baadaye lile jambo likaleta watu wengi. Ikabidi yule polisi ambaye ni mlinda benki ya CRDB, yule polisi wa FFU akaja kumtoa katikati ya watu, akampeleka kule kwenye getini kule ndani kwa nyuma, ndani ya benki ya CRDB. Alipopelekwa kule bado akataka kugombana na yule polisi, akashikana na yule polisi, yule Mwarabu, huyo Mwarabu akashikana na yule polisi, wakashikana tai. Sasa kwa sababu polisi ana mafunzo amejifunza, akamsukumia mbali, alafu akataka kumpiga risasi yule polisi FFU, akataka kumpiga risasi ya mguu, ndo yule jamaa akatulia. Hicho kitendo kikanionyesha kwamba yule mtu hakuwa mtu mzuri na alikuwa ni mtu ambaye amejipanga katika lile shambulio ambalo alikuja kunishambulia. Walipokuja polisi, alipowapigia polisi wakaja, maana mimi sikujua, na wale walisema kwamba walikuwa kwenye doria. Watu nafikiri walipoona watu wamekusanyika na wale polisi wa doria wakafika, ikabidi watuchukue wakatuweka kwenye gari, na yule mtuhumiwa akakamatwa akawekwa kwenye lile gari. Tukaenda kwenye kituo cha polisi cha Central. Central wakasema kwa sababu yule ni foreigner, ni mtu kuja, ni mgeni, kwa hiyo wakasema mpaka tuende kwenye kituo cha polisi cha diplomatic police. Kwa hiyo tukaenda pale, tukafungua mashtaka pale, tukamwacha, wakamweka ndani pale. Ikabidi sasa tuandike maelezo na kuondoka kwenye kituo cha polisi. Nikapewa PF3 na RB niende kutibiwa kwenye hospitali. Nikaenda kwenye hospitali ya serikali ya Kaloleni, nikatibiwa, nikasafishwa kidonda na kufungwa, nikarudi nyumbani. Na jana tukaitwa tena kwamba tunatakiwa kuwepo kuripoti. Tukaripoti na yule mtuhumiwa akiwepo. Tukaenda kwa diplomatic police pale, tukamkuta OCS. OCS alikuwa amepewa agizo nafikiri na wakuu wake. Tukaenda tena kwa RCO. Kwa hiyo tukapelekwa na OCS, tukaenda kwa RCO, tukamwona RCO akaitushauri na kuzungumzia habari ya kesi hii, lakini kwa sababu akasema sio kesi ya kuisha hivi na kesi inabidi iende mahakamani. Kwa hiyo tutaenda mahakamani. Nafikiri mengi tutayaona baada ya mahakama Jumatatu, tutakuwa mahakamani Jumatatu. Kwa hiyo baada ya mahakama tutajua nini kinachofanya. Mimi kama mtumishi wa Mungu niko tayari kabisa kumsamehe, na mpaka sasa nimemsamehe. Niko tayari kumsamehe kama mtumishi wa Mungu, lakini mpaka sasa pia nimemsamehe kwa sababu kitendo alichokifanya sio kizuri. Sema tu gharama zangu zimeenda na usumbufu na muda wangu umepotea katika hilo. Nafikiri katika hilo mimi niko tayari kumsamehe kwa sababu nilikuwa ni moja wapo ya kazi. Kuna watu walihubiri Injili, walichomwa kwa misumeno, walipigwa mawe, walikatwa vichwa. Nabii Isaya alikatwa kidole kimoja kimoja mpaka aikane imani, lakini hakukataa, hakuikana imani, aliendelea kuishikilia imani. Tunaona Yohana alikatwa kichwa. Watu wengi watumishi waliotangulia wameuawa kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo hii ni kazi yangu na ninajua siachi kuhubiri Injili, na ndo mwanzo wa Injili umeanza. Yaani ni moto umekolezwa. Kama ni moto haujazimika, ni moto wameukoleza, wameuwekea kuni. Kwa hiyo Injili inaendelea, lakini pia kwa mtu huyo nafikiri mahakama ndo itaamua. Asiwezi nikasema leo kwamba ninaweza kwamba yaishia hapa, lakini mahakama pia itaamua. Lakini mimi katika ndani ya moyo wangu nimekwisha kumsamehe kwa sababu naichukulia kama changamoto. Lakini pia tunapoenda mahakamani, najua mahakama ndiyo inayoamua, kwa sababu hili swala alilonifanyia linaweza likawa ni swala, ni kosa la jinai ambalo linaweza kashtakiwa na jamhuri.
Kwa hiyo nafikiri mahakama yenyewe ndio itaangalia na kuamua katika hili.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.